Mbale ni kidogo na nyumba itakana fanya.
I think ni collection ya
Inatakana kutolewa leo. Jana haikuwa. Okay. Naenda kwa municipal. Mta cooperate na market, eh? Hizi ni zote kama wataka kuzitoa hapa tutatoa zote.
Alafu operation renovations, inatakana vibanda vingine hapa yenye imewahi anza
Na hii makaratasi nilifikiria Neema ilibana.
You know the
Give me the sources. Because hizi vitu zote Neema ilibana. But unaweza ona what we are doing. Ayumba atakuja achukue hii takataka after 10 minutes. Moto kwa hii.
Hii moto wanabeba ile soda wanapigia.
Mimi napitanga hapa kila siku na wanangu.
Na ile soda wanakuja wanamwaga, tunaona bado.
Kuna bin pale yenye mtu anaweza tupa hii takataka. Unaweza tumia one of your cleaners kufanya tu timing. Na hii you don't need common sense. Hii most likely ni North End yenye unafanya kazi hii. Eh? Leo tumeweza kuzunguka katika soko letu la Mbale kuangalia hali ya mazingira na usafi jinsi inazingatiwa, na tumeweza kuona ya kwamba hali ya usafi iko chini kidogo, na ni kwa sababu wafanyabiashara pia nao wanachangia katika hali ya kufanya mazingira yetu yawe machafu, na kwa maana wako na ile tabia ya kutupa takataka kila mahali. Na ningependa kuchukua fursa hii kuwahimiza kwamba wawe na kitu kama box, ili wawe wanachukua takataka wakiweka kwa box, na ikishajaa wanachukua wanaenda kuweka katika skip zetu ama bins zenye ziko katika soko yetu ya Mbale. Hizi containers zenye zinawekwa kwa tumeweka kuchukulia uchafu ziko katika sehemu mingi katika soko yetu ya Mbale. Ziko kwa mabarabara na ziko pia kwa zile sehemu zenye ziko congested, na ndio sababu tunahimiza wafanyabiashara wakishakusanya zile takataka wasiwache kwa barabara ama mahali penye wanafanyia kazi, wazibebe na waweze kuweka kwa zile skips.
Ikiwa ninawakilisha wafanyabiashara kwa upande wa usafi katika eneo ya Mbale. Kiti changu haswa ni organizing secretary. Saa hii nimekuja kwa niaba ya chairman na ninawakilisha hii team jinsi ambapo tunafanya kazi pamoja na Ministry of Environment. Kuanzia saa hii vile tumeongea na wafanyikazi katika eneo hii ya kufanya kazi, tumepata ya kwamba kuna changamoto yenye ilikuwemo na tumejaribu kuwa na suluhisho kwa hizo, na tunajua kuanzia kesho tutakuwa tumeshikamana pamoja, tujue ya kwamba tutasukuma gurudumu ya usafi katika eneo hii ya headquarter ili iwe pasafi.
Mimi naweza kuhimiza hawa mama wa biashara venye wanafanya kwao manake kwa nyumba ukitoka ni lazima ufagie nyumba, uoshe vyombo, utengeneze chakula yako, upike ikiwa safi. Sasa wakija pia sokoni ni lazima pia waweze kudumisha usafi uwe kama nyumbani. Huwezi tengeneza nyumbani na hapa kwingine penye watu wananunua vyakula vya kwenda kukula, wanakuta pahali penye unakaa ni pachafu. Manake pia usafi unavutia. Mi nikiona pahali unauzia kitu yako ni kusafi, nitakuja. Kama ni kwa hoteli nitakuja nikule, na biashara yako itakuwa mzuri, lakini kukiwa kuchafu sitaweza kukuja. Kwa hivyo ninaomba sana sisi wamama wa biashara na watu wote tuweze kudumisha kaunti yetu ikuwe safi. Maanake sisi pia ndio tunachangia watu kusema kaunti yetu ni chafu, na ni sisi wenyewe.
Na kushirikiana na market.
Kama saa 9 extended areas, hii ni kitu yenye naitanga extended areas, eh? Wanakuja na gunia ama hata zile za 20 bob, eh? Wanachukua hizi nini na wanaweka ndani. We don't just allow this environment to be dirty like this. Tunaweza fanya kazi sokoni, yes, tufanye kazi mzuri, lakini hizi sehemu kama hizi tusipofanye pia zikuwe safi, ni kama hatusaidie serikali sana.